Mheshimiwa Rais, kama unatuona sisi tunazalilika, mheshimiwa. Tunazalilika. Wazee watu wote wamefariki, wanatunyanyasa sie. Wao wana pesa mahakamani, wanapeleka pesa.
Kinachotuuma sisi hatuna mzazi, na mara nyingi tunaona kama hatuna mtetezi, na shida zetu na umaskini wetu unatufanya sisi tudhulumiwe. Sisi tunachoomba, wito wetu kwa serikali, kama lile ni jasho la mzazi wetu, na sisi watoto tuko pale, sio kama tumehamia jana tumehamia juzi, no.
Naomba mtusaidie kama kuna uwezekano, na naamini uwezekano upo. Nyinyi mnajua sheria zote, nyinyi mnajua sheria inakujaje, kwa sababu nini huko katika mahakama wao wanachoangalia, wanaangalia mwenye pesa ndio akabidhiwe, lakini ambaye mtu una pesa ndio hivyo tena unaonekana una kitu, unaonekana wewe tena ufai. Kwa hiyo mwenye pesa ndio anakabidhiwa. Kwa hiyo sisi tunaomba Rais, kama huko uliko, utusikize kilio chetu.
Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hakika hili ni jambo la kuhudhunisha na la kusikitisha kwa kusikia kuwa wenye pesa ndiyo wenye haki. Ama kweli dunia inakwenda zake. Huwezi kuamini hiki kinachoendelea kufanyika katika shehia ya Kitope, ambapo familia ya marehemu Steven Jumanne wanadai wananyang'anywa shamba lao la eka 3 ambalo wamelipata kutoka kwa wazazi wao na kuliomba kisheria kama heka 3 zinavyoombwa pale mmiliki anapofariki, kama hapa wanavyosema.
Hapa ndo kwetu, lakini nashangaa kuna watu wanakuja hapa wanasema sie hapa sio kwetu, sie hapa sijui heka sio yetu, wakati heka hii baba yetu kwanza kesi yao ya mwanzo alishinda baba. Kushinda baba, alipokuja kufariki baba wanakuja kutushtaki sisi. Tumeenda mahakamani tumeambiwa sisi hatuwezi kushtakiwa kwa sababu ile kesi ilikuwa ya baba na mwenyewe kashakufa. Kwa hiyo hatuwezi kushtakiwa mpaka sisi tukubali wenyewe kwenda kusema mahakamani ndio hii kesi iende. Tunakuja kushangaa kesi imehamishwa Kwerekwe ikapelekwa Gamba. Kupelekwa Gamba kesi haijazungumzwa hata siku moja. Tukaambiwa siku hiyo faili limepotea. Kwa hiyo nyewe nendeni, litapoonekana faili, acheni namba za simu mtapigiwa simu. Tumekaa hapa hatujapigiwa simu. Kufika Ramadhani ya mwaka jana wale watu wanakuja hapa na karatasi yao mahakama, wanadai sema mahakamani tujaenda siku 4. Kwa hiyo mahakama imeamua wao ndo wamepewa ushindi. Sio wenyewe tukashangaa, tukaenda kwa shea, shea kashapelekewa karatasi siku hiyo hiyo, lakini siku alokuja. Kwa hiyo sasa wenyewe hatuna pa kufanya, ikabidi tuende kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya naye akatuzungusha zungusha, hata siku hiyo anakuja kusema yeye hawezi kuvunja amri ya mahakama.
Tunalalamika kuhusu eka yetu, na eka si baba alikwenda kuliomba baada ya kufariki dada yake. Dada yake aliolewa. Alipoolewa wakakabidhiwa eka enzi ya Mapinduzi. Sasa hakubahatika kupata mtoto, akatangulia mumewe akafariki. Kufariki mume wake akabaki shangazi. Kubaki shangazi sasa akaona mtoto yuko peke yake, akaamua kumuita kaka yake, wakawa wote pamoja. Sasa ndo katika kuishi dada yake akaja akafariki. Kuja kufariki wenyewe wakasema heka inakuwa hairisiwi, isipokuwa unakwenda tena kuiomba iwe kama ni ya kwako. Baba ndio akafanya utaratibu huo, akaenda mpaka huko kunakohusika, akafuata sheria zote, akaipata heka na kila kitu chake chochote. Ndio kukakaa sasa familia ya huyo marehemu shangazi mume wake wakaja juu wajukuu wakasema heka wanataka heka yao ya babu yao. Sasa wakaambiwa hii heka sio kama imerisiwa, heka imekwenda kuombwa na heka inakuwa hairisiwi. Basi wakaendesha kesi, kesi ikaenda, kesi ikaenda, imefika mjini. Kufika mjini baba akaenda nayo kesi mpaka kesi baba akaja akashinda kila kitu. Kesi kushinda, tukakaa. Baba akaja kuumwa, lakini bado ikawa vita hivyo hivyo, huku na huku, huku na huku. Baba akaja kupata maradhi, na hiyo maradhi pia walisababisha na wao hivyo hivyo, kwa sababu nao pia maradhi pia yanawahusu wao hao kina Biti Mwachocho na mtoto wake, mpaka baba akaja akafariki. Kuja kufariki tukakaa, wakaja tena wakaivumbua tena kesi tena. Kuja tena kuvumbua tena kesi ikahamishiwa Gamba. Kuhamishiwa Gamba, vyote tunavyo, kila kitu tunacho. Kila kitu tunacho. Lakini sasa wao ndio ile, kwa sababu wenzetu wao wanatumia pesa, wenzetu wana pesa na Mungu amewajalia wana pesa, na pia na mambo pia swali ndani yake humo humo. Unaona?
Sasa ile kesi tena ndio wao tena wa hukumu huko, wakishapewa pesa nini, sisi hapa ambao hatuna pesa tukadharauliwa.
Heka alivyoipata sio kwamba kaivamia, ilikuwa ni ya marehemu shangazi yetu. Baada ya kufariki, kwa utaratibu unavyokuwa maheka sio kwamba unachukua tu unarisi. Aliandika barua ya maombi kuliomba lile shamba na masheha ndio walimshauri kwamba aiombe, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi pale. Baada ya kuiomba alipeleka barua kwa sheha, barua moja ikaenda kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Barua moja ikatoka kaenda ardhi na mazingira, ikaidhinishwa, mzee akakabidhiwa ile shamba na hati yake akiwa nayo. Baada ya hapo akaja akapewa, akaenda kwenye ardhi na upimaji kuomba waje wampimia, ikaja ikapimwa na hati zote, miliki zote, kila kitu yeye akawa anacho. Wakati kesi inakwenda 2000, baada ya kuhukumiwa 2017, upande wa pili ukakata rufaa. Tukawa tuko mahakama kuu Vuga, kesi ikaamriwa kwamba ianze upya. Lakini sasa baada ya kuanza upya, tulipokwenda mahakamani, wao iliomba kama mahakama kuu, jaji mkuu aliamua kwamba ile kesi ianze upya. Lakini upande wa pili ile kesi hawakuianza upya mpaka mwenyewe anafariki. Tukiwa tupo kwenye msiba, tuliletewa sama kutoka mahakamani twende mahakamani kwamba mzee anafanya anashtakiwa. Sisi tulikataa kwenda mahakamani sababu tulikuwa tuko kwenye msiba. Baadaye tukaenda mahakamani. Kufika pale mahakamani ilikuwa ni Mwanakwerekwe, tukapewa taratibu kwamba hatutaweza kusimama mahakamani kuendelea na kesi wakati sisi ile kesi si ya kwetu, ni ya marehemu baba yetu na tayari kashafariki na hukumu tayari ilikuwa ishapita. Tukapewa mwongozo kwamba turudi tena mahakama kuu, tufike na tupite mambo Msige, tukafuatilie tarigisi ya mzee ya kifo, tukishaipata ndipo tuendelee na tukisharudi tena mahakamani, tukishakula viapo tupate hati ya kusimama mahakamani kama tunataka kuendelea na kesi. Tukafanya utaratibu huo, lakini kwa bahati mbaya vile vitu tukawa hatujavipata. Tuliporudi mahakamani kutoa taarifa, tukaambiwa bwana kesi kwa sababu hawana hati ya kusimama mahakamani, inabidi kesi ifutwe, ikafutwa. Tukawa tunaendelea, tumekaa ndani kama mwaka mmoja, wakarudi tena mahakamani, wakahama Kwerekwe, wakaja kuhamia Gamba, mahakama ya mkoa. Tunafika mahakamani, tunaambiwa bwana kesi inaendelea. Lakini sasa ilipofika pale ikageuza kutoka kwa mzazi, sababu tayari walikuwa washajua ile sisi hawawezi wakashinda, wakatupeleka sisi kwamba ni wavamizi mwaka 2000 na mwaka jana 2021, kwamba sisi tumevamia ile sehemu sisi watoto. Na tukiangalia sisi pale ni kizazi chetu chote kiko pale. Sisi tumekulia pale, tumezalia pale, kama mimi nimeolea pale na wadogo zangu wameolea pale. Kwa ufupi pale nyumbani ndio nyumbani kwetu, ndio mji wetu na makaburi yetu, na kaburi la mzee wetu liko pale pale na la shangazi zetu liko pale pale. Sasa nakuja baadaye tunakwenda mahakamani tukiwa tunapinga haiwezekani kwamba sisi tunaamua kama tumevamia wakati pale ni kwetu, ikawa ni maajabu kwetu sisi. Ingawa tena turudi wapi? Turudi tena kwa mawakili wetu, tunapa taarifa bidi tuendelee na kesi tena. Lakini tayari wale wakawa wanang'ang'ania kwamba ile kesi, ile eneo ni la kwao. Kwa hiyo ikaja katolewa hukumu ya mwanzo kimakosa. Imetolewa hukumu kwamba tunaendelea kushtakiwa sasa, sisi tulishapinga, lakini Mheshimiwa Subeti akawa hataki kusikiliza chochote. Pamoja na mawakili wa upande wa pili akina Hassan Kijogoo hataki kusikiliza kitu. Walichoamua wao ndio hicho hicho. Hatukukubali. Na wakati wote ilikuwa na mwanasheria wetu, alikuwa tuna mwanasheria mwingine tulikuwa nao kwa sababu ni mbabaishaji, tukatoka kwa yule tukamtafuta mwanasheria mwingine, tukawa tuna sheria wawili ndio tukawa tunao, tunaendelea naona kesi. Na tukawa tunaenda mahakamani, tunaenda nao vizuri. Hatuna sababu, kwanza tulipeleka maombi ya kusimamisha, sababu alikuwa na kazi ya hukumu kwamba ile nyumba lazima pale ivunjwe. Kwa sababu kinachowafanya wale washindwe kukaa pale kwa sababu ni ile nyumba. Ukiangalia ile nyumba haijajengwa jana na leo, hatujajenga sisi, na nyumba kaiacha mzazi mwenyewe. Ushaona? Kwa tukawa tunabishana hivyo hivyo. Juzi tarehe 27 na wananipigia simu wananiambia ile hukumu imepita, kwamba ile sehemu tena ile hukumu waliokuwa na kazi kwamba ile nyumba ivunjwe tayari ishatolewa tena. Sasa tukiangalia tunakuwa tunajiuliza kwa sababu gani hukumu sasa, na kuja kuongea na wanasheria bila sema wakati rufaa tena mahakama kuu, ni kama kwangu itakuwa ni kazi kubwa, lakini sasa nitabidi niangalie nafanyaje. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo shamba iko kama hivyo, kwamba sio kama sisi tumevamia, ni mali ya mzazi wetu. Na kwenye heka inapokuwa mpaka mwisho, nakumbuka Mheshimiwa Rais anasema haiwezekani kama kitu cha mtoto cha baba mtu kafa then baadaye mtoto aombe. Na sisi nyaraka zote tunazo, lakini ule upande wa pili hata ukiwaambia hawana mti waliopanda. Miti yote ilikuwa mle ndani kama imefika yote ni ya kwetu, kapanda mzazi wetu, kila kitu kilichokuwa mle ndani.
KHD TV ikamtafuta mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa shehia ya Kitope, na maanisha shehe wa shehia ya Mbaleni Kitope, Andrew Maila Mateo, analizungumziaje sakata hili?
Sakata kwa kweli la hawa kina mama ni la muda mrefu toka uhai wa baba yao.
Baba yao amekuwa kwanza, alianza yeye akaomba hii heka baada ya kutangulia mbele ya haki yule ambaye kwa ni dada yake. Sasa baadaye, baada ya kufanikiwa kila kitu, zikaanza figisu. Figisu hizi zikaanza kwamba watu wapo wanakaa mwakaje kule, wakapeleka malalamiko mahakamani kwenye ardhi kwenye mahakama ya ardhi. Kesi ikaanza hapo. Wakati yule mzee ana hati zake vizuri kabisa. Sasa baada ya hapo, kwa kweli lile swala likazungumzwa mahakamani, akashinda. Lakini wakawa hawajakubali, wakakata tena ipili. Yule mzee akashinda tena. Unaona? Hivyo hivyo kwa kweli zikaenda hivyo, mwisho tena wakaenda tena mahakamani. Yule mzee akashinda kwa mara ya tatu kwa ufahamu wangu. Kwa maana hiyo, baada ya hapo kushinda, kwa kweli tukatulia. Yule mzee akawa ndo anaumwa umwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wale kumbe wana mbinu nyingine wanazo. Sasa kwa kweli mzee akatangulia mbele ya haki. Baada ya kutangulia mbele ya haki, kwa kweli sasa, kwa kuwa taratibu zetu za maheka haya, wala alowaacha kama ni wanawe kama ni nani yake, wana haki ya kuomba, na kweli wakaiomba hawa, kwa bahati nzuri wakafanikiwa.
Wananchi wa shehia Kitope Mbaleni nao hakukaa kimya kutokana na sakata hilo, wakawa na haya kuhusiana na watu wanaojifanya kuwa hiyo ni heka yao, pamoja na kutoa wito.
Historia ya hapa Kitope, labda nianze na hiyo. Ni mgeni Zanzibar, lakini nimekuja mwaka 57 nikiwa na miaka 10. 61 Juni nikahamia hapa, siku ya 4 vita, siku ya Juni ile. Nimekuja hawa wazee nimewakuta hapa, wakati hakuna heka wala nini. Baadaye pamepitikana mambo ya siasa, hawa tumechukua nchi. Mheshimiwa Karume yeye akabidi atoe sadaka kwa watu wake, katoa heka tatu tatu. Marehemu mzee Rafiki pamoja na mkewe marehemu na yeye wako hapa na wakapewa hapa hapa. Hawa ninavyokumbuka mimi, kumbukumbu yangu, hawakupata mtoto, si yeye wala bwana. Matokeo wameishi, mume kahitajika kwa Mungu, karudi. Baadaye mke naye akaumwa. Kuumwa kwa mke kaja ndugu yake wa kiume kutoka Tanga, naumwa mie kaka, kaja hapa kamuuguza, kumuuguza naye muda mrefu, bihatima mpaka naye akafa. Huyu mzee wetu naye baada ya kushakuona, mimi hapa nishakaa muda mrefu na hii hali hapa ndo ilikuwa ya dada yangu, nifanye nini? Kwa ukweli alichukua juhudi, akaulizia, akabidi aende tawini. Katuo bado yuko mzee Fadhili Juma, ndo chameni wa mwanzo na ndo alogawa haya maeneo. Baba, nimekuja mimi ni shida yangu pale lile eneo nililokuweko pale, dada kameshakufa, lakini nimepata taratibu kwamba lazima nije tena na mimi nifanyeje? Nipaombe. Nashukuru. Akamwambia bwana, kama unaitaka basi njoo tukufanyie karatasi ili upate ufuatilie na muhusika. Akaja akapewa karatasi ile akaenda kufuatilia. Hawa ni wadogo mpaka wameolewa, wamezaa. Hapajatokezea swala lolote. Katikati hapa wakaanza sasa hao vijana kuja kuleta hiyo madai yao, dada yao huyo mtoto wa huyo nani binamu yake mzee Mwacheche, huyo mwanawe sijui ndo nani, Regina Katarina. Naona yeye ni mtoto wa binamu, baba mkuu na baba mdogo. Sasa hawa kwa ninavyofahamu mimi, heka ikishakuwa kafa mume, ina maana anashika mke, na ikaenda hivyo kweli. Na huyu naye ilipokusha kunani kufariki dada yake, naye akaenda kaiomba kisheria, kapewa. Sasa muda wote mizunguko yote hii mpaka wao walipokuja heka yao ilipochimbwa mchanga kule, wakawa wanaingiza mburungutu zile, wanaingiza mapesa. Sasa ile heka wameona kwamba imeisha, wakabidi sasa wafanye nini? Wakaanza kutunga mapya, kuja kutaka fujo huku miaka. Lakini Sasa hapa wakaenda kesi. Kwa bahati nzuri na mimi kipindi kile nilikuwa na kesi. Tukawa tunakutana kule, baadaye wakabidi tukaja tukawekwa ushahidi. Mimi, Trensio na mzee Yunus washakufa wenzangu. Kwa hivyo mimi nimebahatika nipo. Kashinda huyu mzee wa watu, akaendelea na heka yake. Sasa hivi tena naona kwamba kunakuja kwamba hao watoto baada ya kufa baba yao washakuwa wanaandamwa kwamba wanyang'anywe hili eneo.
Mimi ninakumbuka toka hawa hawajazaliwa, hao ndo wanapoishi hapa, ndo walipozaliwa hapa hawa watoto. Tulikuwa hatujui asilani kwamba kuna watu wengine heka hii imerisiwa, imechukuliwa na hao watu wengine, tulikuwa hatujui kabisa. Sisi tunajua wenyewe hawa kiini kwa kila kitu. Sasa hao na ajabu sisi kutokezea hao wanaodai kwamba hii heka yao imechukuliwa na hawa jamaa zao. Sisi tulikuwa hatujui kama hawa ni jamaa zao. Sisi tunajua hawa watu hii heka wamepewa tu kiserikali. Na ilikuwa na matatizo vile vile. Walipokuja mara ya kwanza walitaka kunyang'anywa vile vile, ikabidi uende mahakamani wazee wake hawa watoto, na wakaenda mahakamani zaidi ya mara tatu, na ikashinda mahakamani, na vielelezo vya mahakama vipo. Sasa wamekuja hii mara ya mwisho mwisho baada ya kupoa hiyo heka yao hao watu wengine huko, wakaichimbisha mchanga, wakaimaliza kwa matatizo yao. Sasa walipoona kule wameishiwa, wakaona bora waje waifufue hii, na wao haiwahusu, na watoto wa shangazi tu kwa mjomba, basi wenyewe ni hawa.
Tunafanyiwa mapya serikali ya sasa hivi. Basi tuelewe kwamba sasa hivi serikali imegeuka. Na haya yote ni kwa sababu chama sasa hivi kimezaraulika. Kwa sababu hivi vitu vyote vilikuwa viko kwenye kijiji. Kijiji ndio kinachojua, leo kinakuwa juu kwa juu, juu kwa juu huko. Watu waliosoma ndio wanafanya mbinu za kutaka kutuonea sisi wa chini. Sasa sidhani kama hawa watoto wanatendewa haki. Kushinda karatasi zao za kushinda baba yao zipo. Leo tena yamegeuka, wamekuja tena kudaiwa watoto tena. Wanaanza kunyang'anywa kwa nguvu. Sijui tutaishia wapi. Na wanakuja hapa na silaha. Je, na sisi tukafanya hivyo wanakijiji tuseme hiyo siku wanaokuja tupigiane simu. Patatosha hapa? Juzi hoteli ya wapi huko imechomwa gari moto. Na sisi hapa wanakuja na gari. Sasa tusifikie huko mheshimiwa, pengine wakubwa huko juu. Tunataka mtufanyie utaratibu wa hawa watoto wasifike kuonewa hivi. Na kama ishakuwa labda sisi kwa kuwa ndo watoka bara tufanyiwe hivi, basi tutafutiwe sehemu angalau tuondolewe tukapelekwe tukae watoka bara sehemu nyingine, sio kufanyiana haya. Haya unatukumbusha mbali.
Nadhani mtazamaji wa KHD TV umeridhika kwa kuyasikia haya yanayofanyika katika shehia Mbaleni Kitope. Unadhani nini kifanyike ili kuona kuwa wanafamilia hawa wanapata haki yao? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. KHD TV, elimu ni hazina yetu.